Pasaka yetu amechinjwa sadaka, tuile karamuye na tuimbe haleluya.
Sadaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, basi na tuifanye karamu katika Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wakristo, niwakaribishe kwenye tafakari ya masomo ya leo, tukijiuliza swali ambalo ni la muhimu. Kwanza tunajiuliza swali ambalo ni la muhimu sana, na swali lenyewe ni tujiulize sisi wenyewe kwamba ni umuhimu upi ama upi wa Pasaka, au Pasaka ina umuhimu. Kwa nini tutafakari au kwa nini tusherekee na tuwe na furaha kwamba ni Pasaka? Kwamba ni Pasaka, na tunavyosikia kwamba Kristu amekuwa Pasaka wetu, kama tulivyosikia kwenye sekwensia, sema Kristu Pasaka yetu amechinjwa sadaka, tuile karamuye na tuimbe haleluya. Kwa nini sisi sote tuwe kwamba tuimbe haleluya? Kwa nini haleluya siku ya leo? Kwa nini haleluya Dominika ya siku ya leo ambayo tunasherehekea mwanga ambao tumeuona kutoka jana usiku, mwanga mshumaa wa Pasaka ambao tunaonyesha mwanga. Kwa nini ufufuko basi? Kama basi tunajiuliza swali la umuhimu wa Pasaka, ni lazima nasi tujiulize swali kuhusu ufufuko. Kristu tunasema amefufuka, lakini sio tu kwamba tunashuhudia kwamba Yesu amefufuka kama ilivyo miaka 2000 na imepita. Kwa nini tujiulize juu ya ufufuko? Lakini tukiangalia siku ya leo tofauti na Krismasi. Kwa nini Krismasi? Krismasi sisi huwa tunasherehekea, tunafurahi, tunabadilishana zawadi kama itafanyika leo pengine. Na tunakuwa baada ya Krismasi tunakuwa na Boxing Day ambayo ni kufungua maboksi ambayo tumepata kama mazawadi. Kwa hiyo pale Krismasi tunabadilishana, hivi ulipokea zawadi gani? Kristo amezaliwa, zawadi yako ni hii. Tunapenda kufungua na vikadi ambavyo watu wametupatia kama zawadi na ujumbe fulani, sema Kristo amezaliwa. Kwa hivyo wakati wa Krismasi tunakuwa na siku ambayo ni ya kipekee ya kufurahia kuzaliwa Mwokozi. Na kama tulivyosikia jana usiku na masomo ambayo tulisoma ni kwamba Kristo alizaliwa ili kuendelea na kazi ya maumbile ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu kaanza kuumba dunia, na alipoumba dunia akaona kwamba vitu vyote vizuri, akafurahi navyo, akamuumba binadamu ili naye binadamu aendelee na hicho hicho alichokuwa anafanya Mwenyezi Mungu, ambacho ni nini? Ni kuumba. Kwa hivyo Mungu kasema, kazi yangu haijaisha, kazi yangu itaendelea, na kazi yangu itaendelea na yeye aliyeumba kwa mfano wake yeye Mungu. Lakini baadaye akaona inafaa kwamba na wengine waendelee na kazi ile ya kuumba. Tunapofikiria mambo ya kuumba, tunafikiria kwamba sisi tumeumbwa kwa umbo lake Mwenyezi, na kwa hivyo tunaendelea na kuumba. We continue with creation, ambayo creation yeye Mwenyezi Mungu alianza. Lakini tunajipata kwenye shida kwa sababu sisi kama tulivyoona wale wa kwanza, binadamu wa kwanza Adamu na Hawa, ni kwamba na sisi ni wadhaifu, ni wanyonge, hatujafikia lengo lile, ukamilifu. Kwa hivyo tunapata kwamba tunaingia kwenye dhambi. Basi desturi ikawa kwamba Wanaisraeli wakaendelea na kumtukuza Mungu, lakini baadaye Mwenyezi Mungu anasema hawa mimi sijawasahau, lazima ni wa mwanangu ambaye napendezwa naye, Basi akamtuma Kristo. Na Krismasi tunasherekea kwa furaha kwamba Mungu ameleta upya aliyotuahidi kwamba tuendelee na maumbile. That God has brought anew his creation. Kwamba sisi tuendelee na hilo alilolianza. Kwa hiyo tujue sisi wa Kristo kwamba tumeitwa sio tu kuitwa kumtumikia Mungu, lakini pia tumeitwa kushiriki na kushiriki na yeye katika maumbile yake. Na ndio hivi maana tunajiuliza sasa siku ya leo, umuhimu wa Pasaka ni nini? Umuhimu wa Pasaka ni nini? Sio tofauti na Krismasi. Pasaka inatuletea siku ambayo ni tukufu. Siku tukufu. Kwa nini? Ni siku tukufu kuliko siku zote. Cha msingi ni sisi tuelewe kwamba asingekufa Yesu na kufufuka, hatungekuwa hapa. Sasa nasi tusiwe hapa kwa sababu tungekuwa tunafanya nini? Yaani pasa binadamu mwana wa Mungu aliyependezwa naye afe, na ndio ili sisi tupate wokovu, tupate uhai, tupate maisha, tuendelee na hilo ambalo Mungu alilolianza kuumba. Basi kama ni hivyo, na sisi swali letu tutajiuliza, Kristo amefufuka ndio? Kwamba amefufuka ndio na sisi tupate uhai, tusimalizwe na dhambi, tusife kwa dhambi na mengine yote ambayo sisi kama binadamu tunayapata. Lakini cha msingi ni kupata uhai, ndio ili tuendelee na kazi aliyotupa Mwenyezi Mungu, au kazi Mwenyezi Mungu aliyoianza, ambayo ni kuendeleza uhai. Tunapotenda dhambi ni kwamba tunakuwa mbali na Mungu mwenyewe ambaye ni muumba wetu. Mtakatifu Paulo akiandikia Wakorintho barua yake ya kwanza sura ya 15 mstari wa 14 anasema, na ikiwa Kristo asingefufuka kutoka kwa wafu, kuhubiri kwetu kumekuwa bure na imani yetu ni batili. Tuelewe kabisa, hivi ndivyo tunaambiwa na mtakatifu au mtume Paulo anapoandika barua hii alipokuwa anaandikia Wakorintho. Nasema nirudie tena, na ikiwa Kristo asingefufuka kwa wafu, kama Kristo asingefufuka kutoka kwa wafu, mimi hapa kama padre au mhubiri nisingesimama, au wewe kama Mkristo, wewe kama Mkristo mwenye imani na imani ambayo ni tendaji katika kanisa Katoliki, kama watoto walivyosema, walitukumbusha na tulikumbusha jana. Sisi jana wakati tunatoa ahadi zetu tulisema wamkataa shetani ndiyo, na mambo yake yote ndiyo, na uongo wake ndiyo, wamkubali Kristo ehe sana, au si kweli? Ndiyo, na mambo yake yote mazuri na upendo wake ndiyo sana, tena sana zaidi hata, yani ukijua kwamba napenda sana kwa sababu Kristo amekufa. Ndio hapo tulikuwa tunarudia yale ambayo tuliahidi wakati ambapo tulikuwa tunabatizwa, na wale ambao walibatizwa jana pia, na tukawakaribisha, tuwapigie makofi wameingia ndani ya kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe kama wewe Mkristo aliyebatizwa, ujue kwamba uko sawa na Yesu mwenyewe kwa sababu kwa ubatizo wako.
Kwa ubatizo wako umekuwa kama yeye kuhani mkuu, umekuwa kama yeye mfalme, na umekuwa kama yeye nabii kwa kubatizwa kwetu. Na ndivyo hivi naye mtume Petro hapa anarudia, na mtume Paulo pia anatukumbusha katika somo la pili, anasema mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko, kwa sababu ameketi kuume mkono wa Mungu. Yatafakari yaliyo juu, sio yaliyo katika chini. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu sisi tumetolewa chini, tukapandizwa ngazi, tumekaa sehemu moja na Kristo. Au si kweli? Hivi nimesema uongo? Nimesema ukweli? Tumepandishwa ngazi. Tumepandishwa ngazi au tuko pale chini? Hebu nione kwa wangapi tumepandishwa ngazi. Haleluya. Haleluya. Mnataka kusema kwamba nyinyi mlokole. Haleluya. Lakini ndio kweli, sema haleluya kwa sababu Yesu amefufuka. Na haleluya yetu isiwe ni ile hafifu, kwa sababu sisi tunaamini na sisi ni Wakatoliki wenye imani tendaji kwamba sisi kwa kufufuka Yesu tumepandishwa ngazi, hatupo tena pale. Mtume Paulo anatuambia kwamba sisi tumepandishwa ngazi, tuko juu. Sisi sio tena tu katika hali ya ubinadamu vile, kwa sababu yeye aliye Mungu akawa mwanadamu, akajifanya kuwa mwanadamu, na ndio ili awe sawa na sisi, lakini akiwa sawa katika pale msalabani, atuinue pale msalabani, anyoshe mikono yake, awaambie mimi nyote wote wa taifa hili na lote duniani na wakumbatia nyinyi wote. Ndio maana ishara msalaba. Msalaba, Yesu akiwa pale amenyosha mikono yake anasema nini tunapoangalia msalaba? Sio tuangalie msalaba kusema kwamba Yesu ameshika nani misumari na nini na nini. Tofauti na hilo, tuangalie msalaba kwamba Yesu amenyosha mikono yake anatukumbatia sisi wote. Anatuambia njooni, njooni kwangu nyinyi mnaonipenda, kwa sababu nimewapenda. Na basi kama ameshamaliza kazi yake, aliposema juzi kwamba imekamilika, na kama ameshamaliza kazi yake, nasi ametukaribisha katika ufalme wake. Ina maana tumepanda naye kule juu. Na ndio hivyo tunamuona pale kaburini, hayupo tena kaburini. Maria Magdalena anakwenda pale kumtafuta aidha na manukato, ndio ili waweze kumfanyia vyema, lakini wanamkuta Yesu hayupo. Jiwe limefanya nini? Jiwe limefanya nini? Limeondolewa. Asante sana watoto. Limeondolewa, jiwe limeondolewa. Na ndani mna nani? Hamna mtu. Hamna mtu kweli kabisa, si ndio? Kwa sababu gani? Tumpigie makofi Yesu amefufuka. Basi hicho ni cha maana na sisi tujue kwamba tunapokuwa hapa tumesimama ili kutangaza au ili kuhubiri neno la Mungu, hatufai, lakini tunafaa, tunapewa uzima huo, tunainuliwa kuwa katika daraja la kuweza kuhubiri neno la Mungu kwa sababu wa hilo tendo hilo la kufufuka kwa Kristo. Asingefufuka tu sisi tusingekuwa kitu. Tungekuwa tu binadamu tunatafuta sijui nini. Kwa sababu wale ambao Mungu aliwatuma waje manabii ndio ili watuhurubie, watupatie neno jema, sisi tunaangalia tu kwa macho. Yohana Mbatizaji anapotuambia njooni mtubu, yupo pale jangwani na wakaribisha, hamna, wanamwangalia tu, lakini Yesu akaona umuhimu. Basi kama ndio hivi, siri ya Pasaka ya Kristo ni nini? How do we understand the Paschal mystery of Christ? Tutaelewaje siri hii ya Pasaka ambayo tunajua kweli ni kuhusu mateso, ni kuhusu kufa na pia kufufuka kwa Kristo.
Haya yote yasingekamilika ikiwa Pasaka haikutolewa. Pasaka isingefanyika, basi haya mengine yote yangekuwa tu waste of time. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba alituahidi yeye na Kristo mwana wake akatuambia baada ya siku tatu. Baada ya siku tatu nitaleta wokovu, mtafufuliwa. Basi tunaweza sema kwamba utukufu wa Pasaka uko sana katika ufufuo au ufufuko wa Kristo. Kuna vitu vitatu ambavyo ningependa tutafakari na tutazame, kila mtu kwa nafsi yako. Pasaka inatuletea nini? Pasaka umuhimu wake ni nini? Vitu vitatu. Cha kwanza ni kwamba Pasaka ni ushindi wa nuru juu ya giza. Hilo tunajua dhahiri shahiri kwamba tunajua kwamba mshumaa huu uliwashwa jana na moto tulio ili kufukuza giza. Kwamba tunao mshumaa wa Pasaka, tukiangalia na sisi tunapata ile picha kwamba Yesu ameshafufuka na Yesu ndiye nuru. Yesu ndiye nuru. Na Yesu akiwa nuru basi anafanya nini? Anafanya nini? Anafukuza giza, ama si kweli? Ndiyo, hata nyumbani kwetu tunapoenda tu wakati giza imeingia, tunawasha nini? Tunawasha taa, si ndio? Na tunapowasha taa tunaweza kuona vitu vilivyo karibu nasi. Usipowasha taa ina maana gani? Ni giza, si ndio? Nani yuko kwenye giza watoto? Wa baba? Akina mama? Shetani. Jamani, sauti. Unajua. Lakini hatupendi sana sana kusema shetani. Ibilisi yule. Kwa nini hatupendi kusema? Kwa sababu naye pembe zake ziko wazi na anatuangalia kila wakati. Ujue kwa kweli ukiwa Mkristo mwaminifu, Mkristo mwenye imani tendaji, Mkristo imara, shetani atakuangalia asubuhi unapoamka, simu inaanza kuanguka, unadondosha simu, sijui hivi imekuwaje? Hivi imekuwaje kwamba unaambia mwenzako, hivi imekuwaje kwamba utaona simu yangu imedondoka na uwezi kunisaidia kwa jamani. Unaanza kusema okay, kenda ofisini, tuko kazini huko. Na wenzako kazini wako pale wanangoja. Unakuta kwamba mlango mmoja haukufunguliwa. Sijui funguo zipo wapi. Hivi funguo zipo wapi za huyu mlango? Si mbona sio funguo? Baadaye sijui nini chakula cha mchana. Hivi mbona chakula hiki kinakaa leo sijui namna gani? Sio kitamu, sijui hakina ladha. Baadaye jioni daladala ndio hiyo. Sasa hao watu wamebambana, wale watu waelewi kwamba corona ipo. Unakuwa ni mtu wa nini? Lakini katika kutenda kazi pia kuna vitu vingine ambavyo vitu vizuri, umeenda kufanya kazi ya Mungu na nini na nini, lakini unapata vitu vidogo hivi ambavyo vinafanya kwamba ukasirike. Kwa nini? Kwa sababu unashindwa, yani usipati sija, ninakuwa kwa nini basi mimi niko katika hali hii? Kwa nini mimi nampenda Mungu lakini kila wakati ninapojikuta kwamba nagombana na watu, nakorofisha watu, sijui nini, nawakemea sijui nini, inakuwaje? Kwa sababu kuna mtu yupo pale mbele nyuma yako na anakuangalia sana. Vizuri ukiposema hivyo unasema baba yangu, baba yetu uliye mbinguni. Alafu unaendelea na vitu unavyofanya. Tuelewe kwamba sisi Wakristo ni kweli Giza hii karibu sana tukiwa Wakristo, lakini mwanga uwe unawaka, tutafukuza giza. Niwaambie familia moja, sijui nisema, pengine nishasema, pengine sijui. Mama familia kutoka familia moja akawa angalia familia nyingine, na pale mama alikuwa anasema, oh, mbona wale wanaishi vizuri tu. Umekumbuka? Na sio nyinyi ndio waambie. Akawa anauliza, mbona familia ya yule mwingine inakaa vizuri tu? Mbona familia ya yule ina vizuri tu, hamna shida? Wale wanaishi vizuri, hamna kelele. Lakini huku inapofika saa 1 giza inapoanza kuingia, ho, Mama John, hivi milango ya huku nini nini hivi nini sijui, kwa nini hiki akija, kwa nini, na maswali mengi ambayo hayana majibu. Lakini akawa anajiuliza, hivi wale wanaishije? Ngoja nitawatembelea siku moja nione tofauti yao na sisi ni nini. Akawa ameenda jirani siku moja kutembea. Basi pale palikuwa na mama na mama na baba wako pale, akawa wanaangaliana hivi nini nini, walikuwa wanafanya kazi zao. Ikafika yeye mama karibia pale, akaangalia na akatazama, akawa anaangalia kila kitu. Lakini tukio moja ambalo lilifanyika pale ni kwamba mama alikuwa anafanya kazi zake za kufanya usafi nini, kutoa vumbi na kadhalika, na pale palikuwa na ile vessel ile la maua. Kwa hivyo akawa ameliweka pale, akawa amesahau kuliondoa kwenye korido. Sasa baba akawa anaingia, lakini alipokuwa anaingia hakuangalia kwa sababu alisikia kwamba kuna mgeni. Kwa hivyo sasa mama na karibu sana, kuna nini kwenu? Akawa ameenda bila kuangalia alipokuwa anatembea. Lakini pale akawa ameligonga lile vase, lile flower vase. Mnaita nini? Chungu ama sijui nini. Sasa alipoligonga, na ilikuwa ya thamani sana, ilikuwa imetolewa kama zawadi. Yule mama alikuwa amepata lile flower vase kama zawadi, ilikuwa ni expensive sana, ilikuwa na bei. Sasa baba alipokuwa anapita pale akaligonga kwa mguu, likadondoka, likavunjika. Naye mama akiwa amesimama kwenye stulu ile alikuwa anafanya usafi dirishani, akasikia chungu kile kimeanguka na kimevunjika. Sauti yake kaangalia. Alipoangalia, jamani, flower vase yangu ambayo nilinunuliwa, ambayo ya thamani sana, nilipewa kama zawadi, baba ameivunja. Baba akamwangalia, amejishika kichwa, naye akamwangalia, mama, samahani, nimevunja flower vase yako. Samahani, naomba radhi, samahani sana, nakuomba nisamehe. Baba akawa anasema. Yule mama aliyekuwa amekuja kuwatembelea bado yuko pale anaangalia. Alikuwa anafikiri bado kule kwao ingekuwa ni ngumi na mateke sijui ingekuwa hivi, wewe macho yako yako nyuma ya kichwa chako ama si ndio? Hauangalii unakoenda. Lakini pale yule mama ameshika kichwa chake akamwambia, baba samahani. Na alikuwa mama, baba samahani, naomba uniwe radhi, samahani, kimevunjika ni cha bei kweli, nilikuwa nimepewa kama zawadi, lakini ni makosa yangu kwa sababu nilikuweka kwenye corridor ambapo watu wanafaa kupita. Ilikuwa ni my responsibility kwamba kukitoa pale na kukiweka, lakini naomba uniwie radhi kwa sababu nilikiweka pale nikasahau. Sasa pengine umejivunja kidole. Baba akatoka kwenye stuli akaenda kule, umeumia hujaumia? Pole, samahani. Naomba samahani, kimevunjika, sasa tufanye nini? Tutakitafuta kingine. Mama anasema usijali, tutakitafuta kingine mume wangu. Naye akamwangalia, mke wangu, samahani, naomba uniwie radhi, ndio tutanunua kingine, kidole hakijavunjika, niko sawa. Yule mama aliyekuwa amekuja kutembea akaangalia tofauti, picha tofauti, kwamba wale wawili walikuwa katika kufanya kazi, kutenda kazi au Walikuwa na kitu kimoja, nuru katika maisha yao. Na unapokuwa na nuru katika maisha yao au maisha yako, ni kuwa na mtazamo tofauti ambao unaleta uhai, sio kifo. Yaani maana kwamba unapoangalia jambo, wewe unaliangalia ile jambo sio kwa kuelekea kutenda dhambi, lakini unaangalia ile jambo au unalitenda lile kuangalia au mtazamo wako kwa kutenda wema. Na unapotenda wema, basi unaboresha, unaongeza uhai, unashiriki katika maumbile ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tofauti na yule angesema kwamba ho, umevunja chungu changu na ni cha thamani sana, naomba unirudishie hela yangu. Hapo vurugu, vita, sijui nini inaanza, watoto ndio hao wanaanza kupiga kelele, ho mama nini hii, na nyumba ile inakuwa hamna amani tena. Hicho ni cha muhimu kwamba utukufu wa Pasaka upo sana katika ushindi wa nuru juu ya giza. La pili, tunaposherehekea Pasaka ni kwamba tunajua kwamba kuna ushindi wa wema juu ya uovu. Kuna ushindi juu ya wema juu ya uovu. Ina maana kwamba sisi tunapoangalia tunamuona Yesu aliyefufuka na mshumaa, kwamba sisi tuangazie maisha yetu yawe kwamba yanamulika, au sisi tuna reflect, as we say in English, we reflect goodness. Wanasayansi wanasema kwamba sio taa inakuwezesha kuona kitu. Unajua hivyo? Unapowasha taa au umeme, taa nyumbani, sio ile taa ambayo inawezesha kuona kitu. Wanasayansi wanasema kwamba ni kile kitu kinatoa reflection au mwanga, kinarudisha mwanga kwako. Kwa hiyo unapowasha taa, kile kitu au pengine mimi ninakuwa kwamba nina reflect mwanga. Hivyo ndivyo basi na sisi tunafaa kuwa, kwamba Kristo amefufuka na ni nuru, nasi sisi tunapotembea kwamba tunamulika. Ni kwamba we reflect. We reflect what we receive from God, from what we receive from Christ. Kwamba sisi mtu akituangalia anaona Kristo anatembea. Lakini sio kwamba ukiangaliwa na mtu, jamani, unasema yule baba, jamani, yule baba muoneeni huruma tu, au yule mama muoneeni huruma, kwa sababu matendo unayoyafanya, vitu unavyovifanya, basi havionyeshi nuru ya Kristo mfufuka. Mada ya tatu, ambao kitu cha tatu ambacho nikielewa tunaelewa ni kwamba ushindi au utukufu wa Pasaka unaleta ushindi wa maisha juu ya kifo. Na hichi nimesema, nimeeleza sana. Kwa hivyo sisi tunaendeleza ufufuko ule katika maisha au katika creation kama vile Mungu alivyosema. Basi kama ni hayo mambo matatu, kwamba kuna nuru juu ya giza, kuna wema juu ya uovu, na kuna maisha juu ya kifo, kwamba sisi hatutakufa. Tunakuwa basi ufufuko wa Kristu unatupatia kwamba tuwe watu wa kuamini kwamba sio mwisho. Yesu anapofufuka sio kwamba tumefika mwisho, kuna yako mbele yetu. Tujiulize maswali, ufufuko wa Kristu kwangu mimi unanifanyia nini? Unatupatia jibu kuhusu maana ya maisha. Maana ya maisha ni nini? Unatupatia jibu la kwamba baada ya kuteseka nini? Yesu ameteseka, amesulubiwa msalabani, Amefufuka. Inatupatia maana ingine tena. Ufufuko wa Kristo unatupatia maana ya hili lote ambalo limetendeka. Tujiulize, baada ya kifo kuna tumaini la ufufuko wa uzima na milele kama tunavyosema. Tujiulize, je, kutakuwa na tofauti baada ya kufufuka kwa Yesu? Na ile tofauti ipo wapi? Ipo kwangu au kwa mwingine? Au ni kwa Yesu tu? Yesu amefufuka, nami nimefufuka naye, nimeacha dhambi, au bado naendelea kushikilia yale? Kama nina makovu niliyopata wakati wa Kwaresma, yale makovu yananionyesha nini? Nitaendelea na makovu yale au nitayaacha kwa sababu Kristo amefufuka? Kunayo makovu kwa sababu ya mambo ambayo tumeyapitia sisi binadamu, na hasa kwa ulimwengu wa sasa ambao tunakumbana na vitu vingi, korona ikiwa moja. Tujiulize sisi wenyewe, ni nini ambacho mimi sasa, ni nini ambacho ninajifundisha au najifunza kutoka ufufuko wa Kristo? Nikifa leo, kesho, ni nini ambacho nitakuwa nimefaidika na ufufuko wa Kristo? Ni kuwa natumaini kwamba kuna uhai, kuna uzima wa milele. Wakristo wapendwa, nikimalizia niwaambie kwamba kuna movie moja, inawezekana kwamba pengine hamjaiona, pengine mmeiona. Kuna movie moja wanaita kwa Kiingereza The Fourth Wise Man. Nikikumbuka kulikuwa na three wise men, wale wanaume wenye busara walioenda kumtembelea Yesu alipozaliwa wakiwa na zawadi ya dhahabu, ubani na manemane. Sasa ile movie inasema kwamba walikuwa sio watatu. Wale wanaume wenye busara walikuwa sio watatu, walikuwa ni wanne. Lakini kuna mmoja ambaye hakuweza kumfikia au kufika Bethlehemu alipozaliwa Yesu. Kwa sababu gani?